So guys, safari imekuwa ndefu, imekuwa safari ndefu yenye mateso, mawazo, mizigo, vikwazo, ila Mungu amenisave. So guys, I'm so tired. Like hizo vita imekuwa vikali. Namuuliza huyu jamaa amekuwa wapi kwanza? Hapo muulizeni tu alikuwa wapi?
Ah, wait.
Osh.
Unataka kuniwekea mzigo.
Si ati mzigo.
Sikia, si umetuacha wapi na umetuacha wapi na Simon?
Ongea na fans. Ongea tunafanya.
Au umetuacha wapi na Simon?
Niliwaambia naenda kupiga update. Njoni twende, mkaniambia mwaja. Sasa kuanzia asubuhi
Sisi twaja, sisi twaja na nimekuja.
umekuja saizi kuanzia asubuhi.
Asi nimejaja ama nimeaja.
Ona ile mawe. Cameraman muonesha lile jiwe pale. Nani alibeba ile mawe? Ajui.
Nimejaja mimi, yani nimekuja. Unajua Kiswahili si kidomo changu.
Ndio mtafute maji.
Kuja hapa nikwambie kitu nimekuja kukwambia. So kwanza, yes, hello guys.
Is your man here?
Dangulo Official.
And Solomon live bila chenga.
Tuko live.
Bila chenga.
Na hatushtuki, hatuogopi.
Lolote lolote live.
Tuko yeah, tuko live bila chenga guys.
Tuko kamilikado na maombi.
Yes, tuko kamili hiyo kamiligado ni. So guys manze, please manze kama uko hapo hivyo, manze you need your press. Guys manze, kwanza poleni sana. Niliona watu wengi sana wamekasirishwa na mimi. Na mwenyewe mimi naona mimi ndio mwenye makosa. Unaona mimi ndio mwenye makosa. Manze unajua last time nikienda home, Sijui kwa uliona hiyo nini. Last time nikienda home kuna ni fulani niliweka. Kuna hii pepe biliso ilinifuata hadi home. Wewe unajua ilinisukuma ndani ya maji na mimi sijui kuswim. Unaona? Sasa hapo nikashindwa hadi nitafanya nini. Sasa nikaanza kuita cameraman, weka kamera chini, ukuje nisaidie. Na cameraman wetu unajua si always ni muoga. So manze guys, naomba tu msamaha manze kwa kuangusha, yenyewe niliwaangusha. Badala niombe naita cameraman. Manze cameraman, lakini sometimes bana unaweka tu kamera chini. Unajua pia kuna kwa na time ya mrife. Mrife don't run. Yeah. So guys manze mimi niko poa, niko fiti, nimekuja hapa kwa sababu ya jambo moja. Sikuwa najua so Solomo ako huku, nimesikia sauti yake nikiwa kwa barabara. Ndio nimekuja huku na Solomo alikuwa amekuja kupatiana sijui update. Na nini unasema umechoka hivyo?
Wewe ongea hapo na watu bwana.
Kuja kwanza nikueleze kile nimekuja kukueleza. We njoo. Njoo hapa. Kuja nikwambie.
Wewe zungumza na watu kwanza naja.
Kuja nikwambie kutume mali nimeitwa nikutume. Kuja hapa. Nini mbaya Solomo? Okay, unafoende home, eh? Kuna wale wageni walifaa kuja. Wale wageni wanakuja kuona familia ya kutoto. Nenda uangalie
Umewashafika.
wako kufika. Sasa ndo nimekuja kukuita. Mimi acha niendelee na cameraman, nadhani kuna mahali mtu mtoto anafaa tu twende tuangalie kama tutaonana naye. So we kimbia huko kwa boma uangalie hiyo familia iko aje. Wapange pange, wapikie hata kama ni lunch.
Sawa, nipe 100 nende nikatafute maziwa kwanza ya kuwatayarishia chai.
Bana mimi sina mia bana. Mimi tembea na kiberiti ya kuchoma mapepo.
Bwana, nipe kitu bwana.
Eh?
Sasa watakula nini wakija? Watakula nini wakija?
Fanya hivi. Hadi kiberiti ilikuwa imeisha huko. So vijiti za kuna ile nyumba ya kiberiti pale. Acha nikugawie vijiti. Kuna ile nyumba ya kiberiti pale utaenda unini? Utaenda uweke ndani alafu wewe ndio Mungu ata provide kila kitu. Enda upikie strong tea.
So guys, acha. Guys, let me go and see friends or visitors.
Visitors.
I'm going to see visitors home to share mambo moja.
Some visitors.
I wish tungeandamana wote lakini acha nimwache huyu.
I'm just kidding.
Siogopi. Siogopi. Oi. So wacha nifike huko ende nione kama niwangoje nione tutatayarisha nini ingawaje hata kama kachai katapatikana, hata ile chai nyeusi ile mwaijua, we call it black tea, ile chai ya kuchoma sukari hivi unakaa hivi. So wacha niende nikawatayarishie chai then tutaonana majaliwa, ama nikimaliza huko bado nitarudi huku tuendelee kuzungumza nanyi. So guys, mtaniruhusu tu niondoke.
Bro, umeenda tu Mombasa siku moja umeanza kuongea Kikosti.
Nakwambia bwana, Kiswahili lazima nikiboronge mimi. Mimi natambua Kiswahili kweli kweli.
Ati kiboronge.
Una ujinga. Guys, Solomo, acha adunde Mombasa siku ya kwanza.
So guys,
Wah! Acha nisiambie watu. Ndapost hiyo video mtaona.
Guys, I love you.
So cameraman, twende hivi. Wewe Solomo, utaonana ba. Sawa.
Alafu usisahau kuniletea mnazi wewe.
Mnazi ni wewe, unadhani uko Mombasa? We, so guys manze, tuko hapa hivi, tuko live bila chenga. Niko hapa hivi kuchapa doria kadhaa. Kuna jambo fulani lenye Mtume Oktoto aliniambia litafanyika hapa hivi. Guys, nasikia kuna bad news ya kwamba bibi yake Maxwell ameamushwa. Ya bibi yake Maxwell ameamushwa. Kama kuna mahali uliweza kuona, kuna mahali tuliona kaburi ya Queen Mother, bibi yake Maxwell ameamushwa, amekuja kufanya revenge. Amekuja kufanyia bwana yake revenge. Sasa guys manze, ni tujitie tu kwa maombi, tuzidi kujitia kwa maombi, tuone kila itakuwa aje. Na kuna mahali pia nimetumwa na Mtume Oktoto, tuone hapo mahali penye nimetumwa na Mtume Oktoto kuna jambo gani, unaona? Ni lazima kuwe kuna jambo hapo mahali fulani, mahali hapo, but mahali penye mko mkae mkijua the Queen Mother ameamka. Ya Queen Mother ameamka, amefufuliwa. Ya bibie Maxwell ambaye alikuwa bibi yake Maxwell ameamka. Sijui Maxwell alikuwa na bibi wangapi, lakini sasa ameamshwa, unaona, ameamshwa. So mahali penye tuko ni tujitie tuko maombi, tukijua sasa ndo tumeanza vita, si ati vita zimeisha, ndo tumeanza vita, ndo venye vita imeanza, unaona, ya ndo venye vita imeanza. Na pia pali penye mko pia mzidi kuombea Junior sana, zidini kuombea Junior wetu, na zidini kuombea Junior wetu sana, zidini kuombea familia ya Oktoto. Na pia pale huko unaweza support chochote, unajua kutusupport hand off, unaweza support na chochote, ili hii familia ni kubwa. Yeah, unaweza support na anything. Anything you can support it, you can support us with anything. Ukijua kuna mahali familia fulani inahitaji chakula, kuna mahali familia fulani inahitaji unga, kitu kama hiyo. Yeah. So natoka hapa hivi, cameraman, napanda huko juu na kitu yote utaona mbele, usijaribu kukimbia. Sawa, hata ukiona nakimbia, jifiche kwa vichaka. Unaona? Jifiche tu, jisunde tu. Leo natembea na silaha yangu, natembea na hii fimbo yangu. Sitaiwacha nyuma. So guys manze, hapa tu ni kujituma, hapa tu ni kujiamini. Kujiamini, tuone tutafanya namna gani na tuone tangamiza aje huyu Ibiliso pamoja na huyu Queen Mother. Sasa mapepo sasa zimekuwa aina mbili. Kuna Ibiliso na huyu Queen Mother. Sasa tujui lakini tunaona Ibiliso anaogopa sana Queen Mother, kumaanisha Queen Mother ako na nguvu kushinda Ibiliso. Wacha tuone tutafanya namna gani ili tuweze kuwamaliza. But wewe uko hapo hivyo nje, kaa uko hapo hivyo nje, zidi sana kutusupport, support mahali popote unaweza. Kamera, uko sure sura yangu ionekane kubwa vile umeweka kamera karibu na mimi? Eh? Uko sawa? Ai, hapana bana kamera. Unataka kuonyesha hadi vidonda ziko kwa kichwa zionekane kubwa kubwa. So manze, hapo pali huko zidini sana kutusupport, support us. Na support yenu ni kwa maombi. Yeah, support yenu ni kwa maombi zaidi. Alafu guys, nimesikia kuna wale walisema manze, tunafaa tukuwe na Bible. Manze, sisi hatuna Bible. Pesa manze, Bible huko ni pesa mingi. So inabidi tu tunajituma tu, yani tunang'ang'ana tu vile tunaweza. But mi naweza waambia kama mtu mmoja anaweza jitolea abaie Solomo Bible, naweza mbaia. Sisi tutajituma tu kwa hii maombi tuone tutamaliza aje hii mambo ya hawa watu. Pia sisi wenyewe pia tunahitaji kupumzika. Ya pia sisi wenyewe tunahitaji kupumzika. Alafu guys manze, kuna wale wenye ambao wanatuongelea vibaya hapo nje. Manze mimi nasema tu Mungu aweze kuwaonekania, Mungu aweze kuwasamea, kwa sababu mi wacha nikwambie, kaa uko hapo nje, wangu natazama hii mambo ambayo inatendeka na wangu amini. Wacha nikwambie, huwezi amini kitu kama haijakufikia. Unaona? Acha tu nikwambie ukweli leo. Acha leo nikae chini niwaambie ukweli. Huwezi amini kitu kama bado haijakufikia. Wacha kufikia ndio utajua hii kitu inakuanga hivi. Mtu hawezi amini kuna kuanga na matanga kama hiyo matanga haijamfikia. Unaona? Mtu hawezi amini matanga inakuanga na gharama kama hiyo matanga haijamfikia, hajaiona. Anaaminingi ile time yenye amepata hiyo shida.
So mimi nawaambia kama uko hapo nje na you don't believe kila kitu nani, unafuata mambo ya watu wengine, wanasema this is sijui what what. Okay, sisi tunaachia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu pia atakuja kuonesha ya kwamba hii mambo ambayo inafanyika ni real. Sisi hatuwezi kuwa tunachezea Mwenyezi Mungu mahali hapo. Na ile acha niwaambie mbele ya Mwenyezi Mungu si jambo mzuri. Yeah. Wewe mali huko manze, you just support us with prayer. Support na maombi. Hata kama utupendi, unaona? Hata kama utupendi. Mimi anasemanga nisitaki matusi kwa comments. Sipendangi matusi kwa comments. Juu hiyo ni kitu ingine inanirudisha nyuma sana. So hata kama unipendi, you just say, you just niambie tu manze, Mungu awe na nyinyi katika hii mambo yenu. Unaona? Yeah, hiyo ndio shukuru tu sasa. Hiyo ndio support naweza pata kutoka kwako. Hiyo ndio support muhimu naweza pata kutoka kwako. Lakini mambo mengine ati sijui nini nini. Ama better tu uache tu sasa juu haina haja, wewe ndio unaturudisha nyuma. Yeah, haina haja ukuje kunichunguza na nipigia simu kumbe unanichunguza. No, sasa hii nimejua. Sasa hata call zingine sitakuwa nashika. Haina haja unanipigia simu kumbe unanichunguza. Yeah. Vitu zingine kama hizo sasa nitakuwa nakata juu. Sasa haina haja mtu anajifanya, "Hey, Dangulo, sijui nini," kumbe anataka kwenda kuingiza kwa mtego. Unasikia, "Hey, nahitaji usaidizi wako Dangulo." Nini nini? Kuangalia, kuchunguza mzuri. Kuchunguza vizuri, huyu ni mtu mwenye anataka kupelekwa mtego katikati. Unajua bana, hiyo kitu haijanipendeza, but ni sawa. Ndawapostia hiki kwa sababu gani nawaambia hivi, ndawawekea kwa community yangu wenyewe mtaiona. Juu haina haja mtu anipime. Dangulo anataka nisaidie jambo fulani, kumbe ni kunipima, anataka sijui kujaribu kunipima imani yangu, sijui kunichunguza. Mimi huwezi nichunguza. Unaona? Ya, mimi huwezi nichunguza. Hata uende miaka ngapi. Huwezi nichunguza. Mimi mwenyewe ni DCI. Guys, kuanzia leo I'm the DCI. Nasikia? Dangulo Official, niko live bila chenga na mimi ndio DCI. Hakuna mtu anaweza chunguza DCI. Mimi ndio the top. Cameraman, twende twende mahali mtume alitutuma. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Cameraman. Cameraman, hebu mulika huko juu. So guys, sisi tuko huku ni mahali far mahali tunaenda, but guys itabidi tu mmejiunga na sisi pamoja na hii. Nadhani tunaenda kuangalia Queen Mother mahali penye territory zake ziko sahi. Nadhani ni Queen Mother ndio mwenye maana mtume kutoka ametuja, maana ametuambia kuna pepo na ambalo linakuja na sisi ni pepo mzuri. Ni pepo na ambalo ni destroyer. Sasa destroyer na zina destroy mpaka mapepo wenzake. Hiyo niko sure ni Queen Mother anatumia nguvu ambazo zilikuwa za Maxwell. Na atashindwa katika jina la Yesu Kristo. Pali uko wewe, just say to Holy Ghost fire. Tuma tu ishara ya moto. Ukisema tu huyu mtu aungu, huyu Queen Mother aweze kuungua, aweze kuteketea katika jina la Yesu Kristo, aweze kuangamia katika jina la Yesu Kristo, hata tuweza katika jina la Yesu Kristo, hatashindwa katika jina la Yesu Kristo. Oh Mungu Baba, tunakuja mbele zako. Yes, yes. Ni kuomba tu sasa, hakuna jambo lingine. Sasa mahali imefikia si kuzuri. Kama unaweza mulika tu kundani. Sasa mahali imefikia si kuzuri sana. We. Kamera, umeona ni? Kama hizi ndio zile shimo za wameweka ndani manyoka zao, si ndio? Guys, wenye mnasemanga ati sijui nagonganga hii miti chini. Hii miti nikigonga chini inakuanga na maana yake. Nikigonga chini inanielezeanga jambo fulani. So unaona mahali kama hapa kuna shimo, siwezi guza. Na ni mingi. Na unajua shimo kama hii nilienda kusaidia Eugene Saiti, nikaona shimo kama hii exactly.
Nastua. Karuna, leave it alone. Achana naye. Achana naye. So guys, manze, tuko hapa hivi kuongoja Mtume Oktoto, tuone atatueleza ni jambo gani. Na nadhani hapa mahali vile kumetulia hivi, hizi ni territory zake Mtume Oktoto nadhani. Ni ati territory zake Mtume Oktoto. Hizi territory zake huyu shetani huyu Queen Mother. Nadhani huku ndo mahali penye tunaweza kwa tumget. Na guys, kama tumeanza kumuwinda hivi, huyu ni lazima tutammaliza. Hakuna venye tutaanza mission alafu tukose kummaliza. As long as tuko na Mtume Oktoto mahali penye around us, lazima tutammaliza huu mchawi. Huu mchawi ni lazima tumfinish. Kumfinish ni kummaliza guys. Kumfinish ni kummaliza. Cameraman. Shindwe. Cameraman, muone kitu nafuata. Kaa makini, kaa makini, tuna kitu inapita hivi kirudi hivi. Ai. Mimi ndio naona zangu. Cameraman. Umeona? Acha kunipima cameraman. Ujaona kitu cameraman? Yeah, umeona? Wapi hapo? Yeah? Guys. Acha tu ningoje Mtume Oktoto hapa hivi. Niweze kumeleza juu hapa sasa kumanza sasa hata masio sema sauti zingine nazisikia tu zenye hata hazileti shangwe. Sauti zingine nazisikia hazileti shangwe. We. Sasa ni shimo ya nini? Hii ni shimo ya nyoka hii. Hizo ni shimo za nini kamera? Mbona tu mtume amesema tukuje hapa? Ama tuweze kuomba kidogo. Ha? Cameraman. Tuweze kuomba kidogo. Guys, tuko hapa hivi. Na sijui ni jambo gani limetuleta hapa. Acha tu tuiniimbe kidogo, alafu tuweze kuomba ndio Mtume Oktoto aweze kushuka. So, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Oh, ni wewe. Tegemeo ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, msaada wangu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe. Tegemeo ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe. Mshindi wetu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Oh, ni wewe. Kimbilio ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe. Oh, ni wewe. Msaada wangu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. So guys manze, acha tuombe kidogo tujue kama Mtume Oktoto ataweza kushuka. So Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako mchana wa leo nikisema ni asante. Ona Mungu Baba, nimetumwa hapa na Mtume Oktoto, nimetumwa kwenye nafasi hii kuweza kuangalia hii mambo ya huyu Queen Mother, tuone huyu Queen Mother amekuja kufanya kitendo gani. Tumekuja hapa, hakuna jambo lolote limetokea, hakuna jambo lolote limefanyika. Mungu Baba, naomba uweze kutufunulia mambo ambayo yako hapa, mambo ficha ambayo yako hapa. Mungu Baba, tunaona tu mashimo, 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 hatujui ni mashimo aina gani, but Mungu Baba tunajua mahali penye cameraman.
Acha niombe kama nimefungua macho. Mungu Baba, nakuja mbele zako mahali penye hapa mahali hapa, tukijua wewe ndio mtenda yote, tukijua wewe ndio kila kitu, wewe ndio Mungu muumba mbingu na nchi na ardhi, na wewe ndio kila kitu. Mungu Baba, tunajua tukikuja mbele zako na maombi kila kitu kitafanyika. Mungu Baba, najua ni imani na maombi. Mungu Baba, najua ni imani na maombi. Mungu Baba, najua kila kitu ni ushindi.